Naam, mpenzi mtazamaji wa Bright Views Romantic Channel, karibu katika kipindi chetu kingine, na kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel yetu, basi kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment, lakini pia kushare video hii na wengine wapate kujifunza zaidi na zaidi. Karibu. Katika kipindi chetu cha leo tutaangalia jinsi ya kubalansi wivu na mapenzi. Jinsi ya kubalansi wivu na mapenzi. Ukweli ni kwamba unapopatwa na hisia za wivu, jambo la kwanza la kufahamu ni kwamba bado haujaweza kujiamini ipasavyo. Haujaweza kujipenda mwenyewe. Hapo sasa unatakiwa kutafuta msaada wa kitaalamu ili uweze kujiamini na kujipenda mwenyewe kwanza, kabla ya kusubiri mtu mwingine akupende kwa kiasi unachotaka. Na kuna ukweli fulani hivi kwamba ni mara chache unaweza kumbadilisha mwenzako. Kumbe kutojiamini kwako na kutojipenda kwako unajiwekea mazingira ya kuteseka unapoingia kwenye mahusiano. Kwa lugha rahisi kabisa, hisia za wivu maana yake ni kutoamini watu. Una mashaka na tabia za watu. Unaamini uko sahihi, wengine wanakosea. Badilika, tafuta msaada uweze kuwaamini watu. Itakusaidia kuepuka kuteseka kwa mambo yasiyokuwepo kwa sababu tu huwezi kuwaamini watu. Kutoamini ndio wivu wenyewe. Ni kweli kwamba wakati mwingine hisia za wivu huwa ni hisia halali kutokana na hali iliyopo, kwamba ni kweli yupo mtu wa tatu katika mahusiano yenu. Kama mwanadamu unajisikia vibaya, lakini kuwa na wivu wa kiasi cha kutaka kupambana na mshindani wako katika mazingira hayo wala si dawa, kwa sababu wakati mwingine tatizo huwa ni wewe. Ndiyo, huenda hujalipa gharama ya kumfanya mpenzi wako ajisikie kuwa anapendwa na kuthaminiwa. Huenda umemfanya mpenzi wako ajisikie kutumika kama daraja tu la mtu kufikia malengo mengine katika maisha. Sasa kama ni hivyo, badilisha mtazamo wako. Tafuta msaada wa kufanya ujisikie mwenye wajibu wa kuleta mabadiliko kwenye mahusiano yako. Wivu wala haukusaidii kutatua matatizo yako. Wivu usikufanye upambane na mtu asiyehusika, kwa sababu hasira ni kiburi. Hasira tunaambiwa haijawahi kutenda haki. Itakugharimu kukarabati mahusiano kwa kuongeza duara la mapambano na mtu wa tatu, wakati ulitakiwa kupambana na mwenzi wako kwa kumpa haki yake. Kama una hakika analo tatizo la kuvutwa na wa nje, kabiliana naye abadilike. Tafuteni msaada kwa wataalamu ili kusuluhisha na kuweka sawa mahusiano yenu. Hamna haja ya kupambana na mtu wa tatu ambaye kimsingi mmemkaribisha wenyewe. Kumbuka kuwa wivu ni sumu mbaya sana katika mahusiano, hasa unapojisikia hatari ya kumpoteza mpenzi wako, unapojisikia kuwa unatumia nguvu nyingi kuliko unazozitumia yeye. Maana yake ni kwamba bado hujampenda, na hii ni hatari katika hisia zako na hisia za mwenzako. Utajikuta unajeruhi hisia zao mara nyingi kwa jambo lisilokuwepo. Yaani, unajikuta unachukua hatua zinazoongeza majeraha hata baada ya kushughulikia jambo lenu. Upendo wa kweli hauhesabu gharama. Upendo hauna masharti. Unapompenda mtu, hufikirii yeye anafanya nini, na unapofanya hivyo mara nyingi unamsababishia kubadilika. Kabla hujafanya maamuzi ya kuhusiana na mtu, jitathmini, jichunguze mwenyewe kwanza. Je, unajiamini? Unaamini wengine? Unafikiri nini kuhusu kupenda na kupendwa? Je, mahusiano ni kulipa gharama au kutarajia kutendwa? Kama huna hakika, tafuta msaada ndipo uweze kuingia kwenye mahusiano. Vinginevyo utamjeruhi huyo unayetaka kuhusiana naye na kujeruhi wengine, mbali na kujijeruhi wewe mwenyewe. Jitahidi kuwa na hakika na unachokifanya ili usijeruhi nafsi yako na wala usiwajeruhi wengine. Mimi nawe tukutane katika kipindi kijacho hapa hapa Bright Views Romantic Channel. Asante.